Idara ya magereza imewasajili wafungwa 54,000 sasa kufikia sasa, kulingana na katibu katika idara ya magereza Salome Beacco, wanalenga kuwasajili wafungwa wengine 60,000 ili kuwawezesha kupata huduma za matibabu bila changamoto. Mwanahabari wetu Frida Okachi na taarifa hii.
Idara ya magereza inalenga kuwasajili wafungwa wengine 60,000 kwa lengo la kuimarisha afya ya wananchi hapa nchini. Katibu katika idara hiyo amesema usajili huo kwa wafungwa sio wa kulazimishwa.
24 million persons have registered for SHA. That has been translating to in excess of 50,000 per day. It's voluntary. It's voluntary. In prison, we have in excess of 54,000 persons. Now they are close to 60,000. And we anticipate that all of them will become registered.
Alisema wafungwa hao kujiunga na mpango wa bima ya afya kwa jamii ni njia ya kuondolea familia zao mzigo wa gharama ya matibabu kama vile kuuza mashamba na kuchukua mikopo kumudu gharama za matibabu.
With SHA and the Taifa Care has provided for those levels of persons and cadres of persons who may not be able to afford. From our correctional service, the National Treasury will fund the premiums that are supposed to be paid by the inmates.
Katibu huyo aliongeza kuwa hakustahili kuwa na changamoto zozote kwa wafungwa kujisajili kwa kuwa serikali inagharamia matozo yote na kupata huduma za matibabu inafaa kufikia wote bila ubaguzi.
Through SHA, we are transforming the lives of our inmates so that they can have access to medical care without being burdened by a lot of expenses.
Frida Okachi, NTV.